Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Ni mimi wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru ya Imani, na ni baada ya muda mrefu wa baadhi ya watangazaji na baadhi za media kurusha tukio nzima la ndugu yetu ambalo kwamba amepata tukio la kuunguzwa na maji ya moto, ndugu yetu Ismail ambaye kwamba anauguza majeraha yake maeneo ya hospitali ya Brimaxa mjini Busia. Na leo tu Zamyl TV tumefika hapa kuweza kufahamu na kujua hali yake na vipi maendeleo yake ya matibabu yanaendelea vipi. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tunaye hapa ndugu yetu Ismail ambaye kwamba aliyopata tatizo hili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama jamii ya Kiislamu ya Busia na Zamyl TV Nuru ya Imani tumeamua kuja kumtembelea ndugu yetu na kumpa pole, na pia baadhi ya watu kunipigia simu Zamyl TV kwamba kwa nini Zamyl TV haijapeperusha tangazo hili. Leo tumefika, japokuwa nilikuwa busy nje ya mji wa Busia, la leo tuko naye hapa Ismail, tutazungumza naye na pia tutafahamu mengi kuhusu yaliyotokea. Vipi habari yako ndugu yangu? Pole sana kaka kwa mtihani uliopata.
Asante brother.
Vipi, samahani, matukio mengi yamejiri, watu wameweza kurekodi na umeweza kuelezea, pengine tueleze kwa ufupi tu kwa yale ambayo kwamba ulikuwa umeelezea.
Oh. Ilikuwa 14th January.
Ndio.
14th January ni birthday yangu na mtoto wangu.
Ndio.
Tunashare same birthday.
Yeah.
So tulisherehekea mchana, jioni nikaenda ku watch game AFCON ya Nigeria versus Algeria.
Ndio.
So kurudi, wife akaanza kung'ang'ania simu yangu, akaniambia leo ni siku ya birthday yetu, ya birthday yako na mtoto wako, na umetoka hapa mapema unarudi saa hii.
Ndio. Ndio.
Akataka kujua nini kwa simu. Ah, tukang'ang'ana, sikuwa mrahisi wa kumpea simu. After kujaribu kung'ang'ana, nikakuja nikampa.
Ndio.
Ya sikuwa nataka maneno mingi. Ilikuwa Wednesday, on Thursday nilikuwa nataka nirauke kazi. Mimi ni driver, matatu driver. Kumpa akapata nilikuwa na chat na msichana anaitwa Fauzia. Drama zikaanzia hapo.
Na vipi, alichukua ni maji ya moto ama ni kichwa na ni mafuta ama ni vipi?
So mimi nilikuwa nimelala after kuvurugana na yeye.
Ndio.
Najua hapo inaelekea ni saa 6, eh?
Ndio.
Mimi nikalala nikamwacha sitting room na mtoto wangu na maid.
Ndio.
Mimi nikaenda bedroom. Kuingia bedroom mimi nikalala as usual. Nikaingia TikTok kidogo, nikaweka simu yangu hapo charging.
Ndio.
Mimi nikalala nikajua maybe yuko na hasira atatoka sitting room
Ndio. Ndio.
aje tulale kama kawaida. Mimi nikaingia bedroom. Sikufunga mlango wa bedroom. Hiyo ni siku ya mwisho kumuona. Tukio lenye after hapo kitu ilitokea ingine, nilishtukia, sikujua ni nini, eh?
Ndio. Ndio.
Sikujua nini inanihapenia. Niliruka nje, eh? Mbio
Ndio.
nikapiga nduru, sikujua ni nini. Nikarudi ndani, kufika nje kaa na feel hivi mtoto wangu anafeel aje juu mwili haukuwa sawa.
Ndio. Uko sawa.
Kwenda ndani kuangalia familia yangu kwa ujumla, hamna mtu.
Ndio.
Ndo nikabishia jirani mmoja, nikagonga nikagonga, akanifungulia, nikamwambia hebu kuja na maji.
Ndio.
Kujiosha ile maji, nikaona ngozi inabaki kwa mkono wangu. Jirani huyo ndo aliniambia, sikuwa najua mimi, wewe umechomwa na maji moto, kimbia uende hospitali, saa hii uende hospitali.
Ndio.
Nikamwambia jirani, si unisaidie na mtoto wako basi.
Ndio.
Huyu kijana wako mkubwa anifanyia, akaniambia mtoto wake ni mdogo, hawezi mpeleka.
Ndio.
Mimi nikatoka mbio,
Ndio.
Ni venye advantage yenye ilikuwa ni karibu na barabara, kimbia mbio hadi hapo, sikumbuke vizuri, ni hapa area ya Breeze, in between Kenya Power and Breeze. Bodaboda naye pia alikuwa shughuli zake za kujitafutia, akanibeba akanileta hapa. Hapo ndo nilijipata hapa from niseme 15th.
Na huyu mwanamke pengine amechukuliwa hatua gani baada ya kufanya tukio hili?
Mwanamke alishikwa, mi sijai toka hapa, inasemekana alishikwa akapelekwa Busia Police Station. After kupelekwa Busia Police Station akapelekwa kotini following day. Following day akaenda kotini na akaachiliwa na cash bill ya 20,000.
Wewe ukiwa hospitalini
Mimi niko hospitalini.
Na hukufahamisha chochote kuhusu wewe kushikwa na kupelekwa kotini?
Nani?
Hukufahamisha chochote yeye kwenda kotini na kwenda police station?
Kuna niko na colleague.
Ndio.
Colleague wangu mmoja alikuja hapa.
Ndio.
Juu huyo mwanamke alikuja akachokora simu yangu.
Ndio.
Ikamaliza akadrain moto yote. Kudrain moto saa usiku hiyo niko helpless. Sina mtu, sina do cash.
Ndio.
Sina pesa kwa simu, pesa iko kwa simu lakini siwezi access juu imezima. Sasa niko na namba mingi off head. Venye watu walikuwa wanakuja hapa, nilikuwa naambia oh, iko hivi na hivi. Nikaambia madam fulani anaitwa Jocelyn Nyokabi nipige picha mbili.
Okay.
Eh?
Yeah.
Nipige picha mbili na akaniambia unaweza pigia huyo, tukaongea naye hapa, tupigie huyo dem tupime akili yake yuko wapi.
Yeah.
Tukampima akili tukamwambia Isma yuko Brimaxa lakini situation yake ni mbaya.
Ndio.
Eh? Anapelekwa Life Care Bungoma County.
Ndio.
Na hana mtu wa kumngoja.
Ndio.
Yeye alimjibu yeye yuko Busia Police Station.
Ndio.
Anafanya shughuli zake. So iliwork miraculously. Huyu madam akiwa hapa juu mi nilikuwa na mwili wangu ulikuwa umevimba vimba hiyo maji unajua eh?
Ndio.
Eh, mwili wangu ulikuwa umevimba sana. So akaniambia, "Isma, naona hii vitu inatoboka toboka inalowesha shuka na hiyo ni baridi kwako, acha nishuka hapa chini nikuletee handkerchief." Nikamwambia ni sawa, utakuwa umenisaidia. Venye alishuka hakurudi. Message yenye ilirudi after yeye kwenda ni ameshika bibi yangu. Nikamwambia na umemjuaje? Akaniambia venye tumepiga hiyo namba nimepata huko anaandikisha statement, anasema wewe ulimpiga sana.
Eh. Ndio.
Sasa polisi nao, nashukuru idara ya polisi, wakataka kujua mwenye alimpiga naye yuko wapi.
Ndio.
Yuko Brimaxa. Yeye amejuaje kuna mtu amempigia simu? Yeye akapiga simu.
Ndio.
Madam akafika akaonyeshana picha zangu.
Ndio.
Polisi wakaangalia picha yangu na mlalamishi mwenye alikuwa analalamika nimempiga, wakamtia ndani.
Ndio. Mpaka sasa yuko ndani?
Hayuko ndani, hayuko nje.
Ameachiwa.
Ameachiwa kwa cash bill ya 20,000.
Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, hayo ndiyo masaibu aliyopata ndugu yetu Ismail ambaye kwamba anauguza majeraha yake maeneo haya ya Brimaxa, hospitali ya Brimaxa mjini Busia, na ni mengi aliyokuwa nao moyoni ya kuelezea, japokuwa kama tunavyomuona ndugu yetu hapa anaugua na katika maradhi yake haya yaliyochomwa na maji ya moto, lakini hatutaweza kuzungumza naye sana kwa sababu ya hali yake. Tutatafuta ndugu na jamaa ambao kwamba kwa karibu hapa ambao kwamba anamuuguza hospitalini hapa, tuzungumze nao na yeye tumwache akipumzika. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, usiondoke, nitakuwa na baadhi ya ndugu kuweza kufahamu chanzo na maendeleo ya ndugu yetu Ismail. Mpaka sasa tumwache ndugu mgonjwa apumzike, na tutaongea na baadhi ya ndugu zake.